Kuna kitu mina dai dai, baby sishanielewa, kujifanya haifai, wakati kwako nimeshalewa. Udi kwa mi darling, udi kwa mi baby, vitam vitam nitakupa kila day, weekend twende party tukapige shere, Majina ya sanaa Ady Silman Ke.
Kaboom. Hivi umetokea wapi? Umezaliwa wapi? Masomo?
Boy from Dagara. Ukisikia boy from Dagara unajua ni kijana kutoka Dagara.
Okay.
County 031, Laikipia County manze.
Kwa mabandi au si?
Kwa kina mabandit kule. Yaman.
Yeah man, yeah man.
Yeah.
So ni shule umeenda wapi?
Dufla Diligon.
Ule wa tempo.
Yeah. Amina, nang'ang'ana, mina, nang'ang'ana, ukisonga mina songa my girl. Nang'ang'ana.
Yo yo, mambo vipi? It's your boy Laikipian Bandit hapa hivi. Yeah, na leo niko na special guest. Yeah, ni msanii na pia ni songwriter. Acha mwenyewe ajiintroduce.
Kuna kitu mina dai dai, baby sishanielewa, kujifanya haifai, wakati kwako nimeshalewa. Udi kwa mi darling, udi kwa mi baby, vitam vitam nitakupa kila day, weekend twende party tukapige shere, picha za chumbani tusakate paka dance.
Kaboom.
Au sio?
Yeah man, yeah man.
It's a boy from Dagara.
Welcome brother.
Shukran manze.
Yeah.
Yeah man.
Sasa majina zako za ID za M-Pesa ni gani?
Majina ya pesa.
Ehe.
Majina zangu za ID ni Simon Gitonga, Simon Mushiri Gitonga. Ya majina ya sanaa Ady Silman Ke.
Hivi umetokea wapi? Umezaliwa wapi? Masomo?
Boy from Dagara. Ukisikia boy from Dagara unajua ni kijana kutoka Dagara.
Okay.
County 031, Laikipia County manze.
Kwa mabandi au si?
Kwa kina mabandit kule. Yeah man.
Yeah man, yeah man.
Yeah.
So ni shule umeenda wapi? Primary, secondary?
Shule kwanza nilianza Dagara Primary. Wakati nimefika darasa la sita hapo nika transfer nikaenda shule fulani iko inaitwa Karafa, iko mbali kidogo. Nikasoma class 6, 7, tena nika transfer nikaenda shule nyingine inaitwa Mugongo, na hapo ndio nikamalizia darasa la nane.
Hivi ulitransfer juu ya mlikuwa mnahama ama ilikuwa kuwaje?
Mwenyewe nilikuwa mtukutu, yani sidanganyi, mwenyewe nilikuwa mtukutu.
Ulikuwa unasumbua sana.
Nilikuwa nasumbua, lakini nashukuru Mungu wakati ambapo nilitransfer shule ya kwanza, ya pili, shule ya tatu nikawa mwanafunzi mzuri na nikamaliza. In fact nilishikilia namba 1 kwenye mtihani wa KCPE.
Ah, nice, nice one.
Yeah.
So secondary school?
High school, form 1 nikajoin shule ilikuwa inaitwa Shereta Secondary. Nikatoka hapo nikatransfer pia.
Huko huko Laikipia ama?
Yeah, bado iko Laikipia. Shereta iko Laikipia. Nikatransfer
Yes.
bado nikiwa form 1 nikatransfer nikaenda Kireti Secondary, na hapo ndipo nikamalizana na mambo yangu ya high school.
Hivi kwani kila time una transfer hapa secondary school ama ulitransfer juu ya nini?
Yeah. Hapo si sema kwamba ni utukutu, manake wakati ambapo namaliza class 8 nilikuwa nimeshaangalia nikaona da, nisipokuwa serious basi nitajipotezea mambo mengi sana, unaona.
Yeah.
So wakati na join form 1, na shule tofauti tofauti na ni mambo na school fees, unaona. So alafu umbali wa shule, shule zenyewe zilikuwa mbali, so ilikuwa mpaka ni transfer niende shule ambayo iko karibu, unaona. Yeah.
Wakati unasoma ulikuwa pengine unafanya mziki ama mziki, ulijuaje kwamba wewe unaweza ukawa msanii?
Mimi wakati niko shule naandika mashairi. Ushaona?
Mashairi.
Yeah, naandika mashairi. Alafu ikafika mahali nikaona mashairi naweza kuya convert, yani niyafanye kama mziki. Na kumbuka wimbo wangu wa kwanza kabisa ambao nilikuwa najaribu kuandika, Kama mashairi hivi, ni wimbo wa Bora Uende Salama. Bora Uende nimeanza kuandika nikiwa form 1. Ushaona? Yeah.
Okay. So when growing up, ni muziki ama genre gani ya muziki ambayo ulikuwa unasikiza kipindi kile uko mdogo?
Nilikuwa napenda kusikiza dancehall, mara bongo, kapuka, ushaona? So yeah, genge, wakina Meja, wakina Jua Kali, yeah, wakina Nameless, yeah.
Genge, Jua Kali, Nameless.
Hao ni wasanii ambaye nilikuwa napenda kuwasikiza sana. Unaona eh? Yeah.
Sasa ukawa unasoma hivi, uliwezaje kubalance masomo na mziki? Ama wakati huo huku una rekodi, siku yako ya kwanza kurekodi ilikuwa wakati gani, mwaka gani pengine?
Wakati ambapo nimemalizana mambo yangu ya shule, hata sikukaa nyumbani sana, kwa 2017. Ndio mimi nikaingia Machakos, na kitu ambacho kilifanya mimi mwenyewe nikafika Machakos kwa sababu nilikuwa nataka nikaribie studio. Unajua mimi niliamini kwamba ukiwa karibu na town, kisha fanya ngoma ndo wewe umepata interview. Yani nilitaka niwe karibu na town ndo ili nikitoa ngoma niwe karibu na radio station, niende nipige interview.
Karibu na radio station.
In fact nilikuwa najipigisha interview mwenyewe. Unaona eh? Yeah.
Leo inafaa ushukuru kwamba mi ndo nakuinterview.
I say ndo ya kwanza, I say.
Brand kubwa,
Yeah, ndo tunaipungua kazi.
au sio?
Yeah man.
So uliposema kwamba unataka kufanya mziki, wazazi walisupport ama walibania pengine?
Kwa mara ya kwanza kabisa nawaambia kwamba mi nataka kuanza kufanya mziki. Ilikuwa noma sana, maanake waliniambia da, unajua ni wazazi wetu tunawaelewa, lakini
Wanataka tuwe pilot, doctor,
ya, alafu unajua wanamziki kuna vile ambavyo tabia nini.
tabia
Wazazi wetu wanaamini kwamba wanamziki ni watu ambao wamejiingiza sana kwa mambo ya dunia, unaona. Kwa hiyo ilikuwa ni tricky sana, lakini nakumbuka nilipo rekodi ngoma yangu ya kwanza, Bora Uende, ni muziki mzuri sana, ukisikiza una maadili, na wazazi wangu walipenda sana ile nyimbo, na hapo ndo wakasema kwamba kweli tumeona kitu ambacho unafanya sio kitu kibaya, kwa sababu waliamini labda nitafanya zile nyimbo za dunia.
Kweli.
Naona si unaelewa hizo nyimbo za dunia, unaona?
Wanaziita nyimbo za shetani.
Yeah, in fact walikuwa wanasema nyimbo za shetani. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa wanakusapoti
Yeah, kwa sasa wananisapoti nikitoa ngoma na naambia mathe, unajua na ngoma na nyimbo mpya, mathe ameshaingia mtandao. So namwambia ingia pale YouTube, subscribe. Na hata ukiweza unashare. Yeah.
na wamama wa kanisa ama hizi chama.
Na mama wa kanisa, hata pasta yake akili, yeah. Ameshamtumia link.
Hivi Laikipia County imekuwa ni county yenye inajulikana tu na vitu negative. Hivi kuna kitu positive ambacho kimetoka Laikipia?
Yeah. Laikipia imetoa wasanii wakubwa.
Mfano
Dufla Diligon.
ule wa Tempo.
Yeah. Amina, nang'ang'ana, mina, nang'ang'ana, ukisonga mina songa my girl. Nang'ang'ana, kila mtu anajua hii nyimbo. Yeah.
Yeah, alikuwa msanii mkubwa wakati yupo Grandpa.
I say tumetoka sehemu moja. Lakini nilikuwa mdogo wakati ule. Nilikuwa mdogo lakini namkumbuka.
Hivi unasema mmetoka sehemu moja, kijiji kimoja ama?
Yeah, nakumbuka primary Dagara, mimi nilikuwa class 4, yeye yupo class 7 ama 8 pale kama sikosei.
Oh, kuna mwingine pengine?
Yeah. Kuna Romi Swahili pia, rapa hatari sana.
Ah, namfahamu kabisa.
Najua unamfahamu. Ni rap.
Kuna nyimbo nimeisikiza wamefanya, kuna mmoja amefanya na Vioxy, anaitwa Vioxy Dede, mwingine na hiyo wimbo wamefanya pia Kitusua yuko pale.
Yeah, kitu Swahili.
Unajua Kitusua jina kubwa.
Yeah.
Pia wamefanya na Kala Moto. Kwa hiyo namfahamu Romi.
Namfahamu eh?
Yeah man, ametoka Nyahururu. Yeah.
Maybe umetaja kwamba wao ni wasanii ambao wametoka nyumbani. Hivi umejaribu kufanya kuwafikia mfanye nao kazi ama ungetaka kufanya nao kazi?
Ningetaka tufanye nao kazi. Labda muda ukifika, unajua hatuwezi kulazimisha, unajua, lakini ningependa sana tufanye nao kazi.
Kweli.
Kama muda ukifika ndo freshi, napiga kazi, au sio?
Na Kenya ni msanii yupi ambao hukuinspire, yani unasema ningetaka kuwa kama huu msanii Kenya na pia nje ya Kenya?